Nani?
Mhudumu.
Nikusaidie nini?
Pole kwa usumbufu madam, nimekuletea kifungua kinywa.
Kwani niliwaambia nahitaji chochote?
Hapana madam, bosi uliokuja naye jana alituagiza saa 12 tukuletee kifungua kinywa.
Sina haja ya kifungua kinywa.
Lakini madam, bosi kishalipia.
Nishakwambia sitaki kula, nenda kamwage.
Samahani madam.
Itanifanya nini? Itajenga au itabomoa?
Usoni pazia umeficha mengi, vilio vilivyo ndani huwezi viona kwa macho, na kwenye macho tabasamu limeficha hadithi ya maumivu yaliyo ndani hayajasemwa kwa sauti. Behind the smile, tabasamu lenye maficho. Behind the smile, maumivu ndiyo malipo. Tabasamu, tabasamu langu lina siri nzito. Tabasamu, tabasamu, maumivu ya ndani kwa ndani. Tabasamu, tabasamu limebeba kilio changu. Tabasamu, tabasamu, behind the smile.
Babangu anaendelea.
Anaendeleaje baba?
Bado hajatoka kwenye chumba cha upasuaji. Cha kufanya kwa sasa, nyinyi endeleeni kumwombea dua ili baba yenu aweze kutoka kwenye chumba cha upasuaji salama.
Sawa.
Mm.
Baba Hafsa.
Umerudi saa ngapi?
Umerudi. Umerudi saa ngapi? Hayo maswali nilipaswa nikuulize wewe mke wangu, kwa sababu mimi nimeondoka nimeenda kazini na wewe ndio uliyebaki humu ndani. Unauliza mimi hayo maswali eh?
Jana niliitwa na bosi. Kulikuwa kuna kikao cha dharura na kilifanyika hotelini
Vipi?
Sijui hata imekuwaje. Nimejisikia tu kichefuchefu ghafla. Sijui itakuwa ni hii harufu hospitalini.
Basi tuwe tukapime.
Ah, dada, sasa nikapime nini? Itakuwa ni hii harufu hospitalini. Na unajua kabisa mimi na harufu hospitalini ni vitu viwili tofauti. Aya, twende tukamwangalie baba.
na nikaona ni mbali kurudi nyumbani. Hivyo nikaamua nilale huko huko mume wangu.
Kwa hiyo ndio sababu uliofanya usipokee simu wala kujibu message, si ndio? Hmm? Anyway, mimi nimerudi, ingawaji kazi bado zinaendelea kule ofisini.
Umerudi kutusalimia?
Ni afadhali ingekuwa hivyo.
Kuna tatizo?
Nimesimamishwa kazi.
Mume wangu,
Kuna wizi fulani umetokea pale kazini, na mtu wa kwanza anahisiwa kufanya huo wizi ni mimi. Kwa hivyo imebidi nisimamishwe kazi mpaka pale uchunguzi utakapokamilika, then ndo nitarudi.
usijali mume wangu. Kila kitu kitakuwa sawa. Tutajua jinsi ya kufanya.
Za asubuhi bosi.
Salama. Huyu yuko wapi?
Huyu amepata dharura, amempeleka mtoto wake hospitali.
Okay. Sasa akirudi Usisahau hili la muhimu. Akirudi mwambie azipitie zile files, aconfirm appointment na jamaa wa LTD. Sawa?
Sawa bosi. Pita bosi. Ah, bosi huyo. Halafu wewe ilibaki kidogo tu kwa hilo domo lako na ninavyolijua, yaani kidogo tu ulopoke. Toka. Toka bana, mimi nataka nimalize usafi hapa. Au nikuachie ufanye usafi? Ah. Ningesoma kidogo tu. Ah, hivi vitu angekuwa anakuja mteja hapa nampokea mimi. Kitu hii. Ngoja niweke hapa, naweza nikawa designer. Unaona hapa? Kama imekuja hivi. Ina kitu hii. Tume. Bosi.
I'm coming.
Umelalaje my queen? I have a surprise for you. This is for you. Alafu nilipitia restaurant kwa kuchukulia chochote kitu pashe tumbo kidogo. What? Umenuna? Usifanye hivyo mama. Don't do that. Unajua nilikuwa busy, alafu majukumu yamezidi ofisini sasa hivi. Lakini si kama hivi nimetafuta muda nimekuja. Wewe mwenyewe unajua. Usifanye hivyo mama.
That is not fair, Adrian. By the way, mimi wala sikuwa nahitaji apartment kubwa. Ninachohitaji ni muda wako tu mpenzi wangu.
I know and I'm sorry. Haitajirudia. Nisamehe mama. Au bado umesusa?
Thank you, baby. Wow.
Umependa?
Yes, why not? I like it.
Mimi nilikuwa najaribu tu kwamba ili huwa nikilitoa pale nikilileta hapa kutapendeza. Lakini kama hujapenda basi mimi
Mgonga kidogo.
utakuja kuniua. Unajua sisi wengine tunatembea lakini tuna malazi ya kulisi. Sasa unaponishtua nishtua.
Ni lala zako.
Sawa. Bosi ametoka.
Nimemuona ila nimejificha, sitaki nongo za asubuhi asubuhi. Vipi, kaniulizia?
Ha? Unabwata? Anaachaje? Nimemwambia umepata dharura, umempeleka mtoto wako hospitali.
Asante ndugu wangu, nashukuru.
Halafu jana wakati unanipigia nilikuwa sikusikii vizuri. Nahisi ilikuwa ni shida ya mtandao.
Lazaro, endapo unaponiona siko sawa, ila tumalizie kwanza kazi za watu, nitakwambia kila kitu kipenzi changu. Sawa?
Sawa udugu wangu.
Haya, na hilo huo ulikuwa unalipeleka wapi?
Sijamaliza usafi udugu. Nenda ofisi ya pili, kajiweke, nikishamaliza usafi utakuja.
Ila we, haya, usafi mwema.
Haya udugu. Mambo mengine ya kustuana haya. Ngoja nirudishe huku huku.
Nimesimamishwa kazi. Kuna wizi fulani umetokea pale kazini, na mtu wa kwanza anayehisiwa kufanya huo wizi ni mimi. Kwa hivyo imebidi nisimamishwe kazi mpaka pale uchunguzi utakapokamilika, then ndo nitarudi.
Sijui itakuwaje.
Itakuwaje kuhusu nini? Udugu, upo sawa kweli?
Niko sawa.
Kweli haupo sawa. Inabidi muda wa lunch nikutafute. Haya, mafaili haya hapa. Amesema ukifika nikupatie ili uyapitie. Alafu kuna nini hichi? Kuna nini hichi? Maneno mengine magumu. Kasema nini? Kuna neno, yani kuna neno lilizungumza. Kuna neno ni
Ni confirm.
ewa. Hilo hapo hilo. Umeona? Hivyo hivyo uko hivyo hivyo. Sawa eh? Na nini? Apa nini?
Apartment.
Kidogo kidogo. Ulitaka kufanana nao. Yaani hiyo swali linaambia hapa nini sijui. Kuna lingine hilo.
Appointment.
Ewa. Niache udugu. Hilo hapo hilo. Yaani ameniambia hivyo hivyo na wale watu wale TLD. Hilo naliweza.
Funga mkanda basi.
Maneno mengine haya udugu mpaka mikanda inafunguka. Sasa udugu, acha mimi niendelee na mambo mengine. Umesikia eh? Mimi acha niendelee na mambo mengine, wewe uendelee na mambo yako.
Haya.
Haya.
Ila Lazaro jamani. Haya.
Hongereni sana.
Asante.
Ya, Anna, umefurahi?
Ndio, nimefurahi.
Ya, hawa ni wageni wangu. Tayari nishapia kila kitu.
Okay.
Ya. Sandra, unaweza ukanifuata ofisini?
Sawa.
Atakuwa sawa.
Sawa.
Okay, baadaye.
Ah, wacha we. Yaani niliposikia tu harufu ya chakula kizuri jikoni, nikajua moja kwa moja ni wewe, kwa sababu Sandra hayupo.
Mama,
Leo nimeamua nipike chakula nikamfanyia surprise mume wangu. Maana kila siku anakula chakula cha hotelini mchana.
Hiyo ni nzuri. Unajua kati ya watu niliobarikiwa wakwe, na mimi nimebarikiwa bwana. Yaani unafuata nyayo zangu kabisa. Kabla baba yako kujiajiri kupata hospitali yake binafsi, alivyokuwa ameajiriwa, nilikuwa nikiandaa chakula kizuri nampelekea mpaka hospitali. Sikuhitaji kabisa ale chakula cha mwanamke mwingine zaidi yangu mimi na mama yake. Lakini nyinyi mabinti ya siku hizi hiyo hamna.
Lakini mama ulikuwa una balaa jamani. Sasa ndo nini?
Oh. Abiria chunga mzigo wako. Yaani mwanaume usipompikia chakula kizuri, kuna vichenchede huko nje wanajua kudaka. Na wakishadaka basi imeisha hiyo.
Sema kweli mama, ndio maana nakuwa makini.
Yeah. Endelea kupata, utachelewa.
Ndio umerudi?
Shikamoo mama.
Kwani huyo alienda wapi na hivyo alivyovaa?
Alikuwa ameenda gym. Unajua siku hizi mke wako ni mtu wa mazoezi.
Hivyo unajua Leo kati ya watu waliokosea kiti ya kubashiri basi ni Leo. Ni mwanamke gani huyu ambaye asiyejua jiko? Yaani yeye mwambie kucha na kope tu.
Haya mama, ngoja mimi niondoke. Ninaishia sasa hivi.
Sawa mwanangu, wewe wahi.
Haya.
Nampenda sana huyu binti.
Sandra, usilie. Usiwe hivyo. Yeah. Ukiendelea kulia hivyo ni kama unamchulia baba yako asipone. Umenielewa? Sisi tupo na tutajitahidi kadri ya uwezo wetu tumsaidie apone.
Dokta, upasuaji tusikuwa na hela. Ilinibidi nije niombe kazi kwako. Leo limetokea ili masuala ya operation. Natoa wapi mimi hela baba yangu?
Sandra, na ndiyo maana nilikwambia sisi ni watu na ndio maana tupo. Usijali, mimi nitakuunganisha na shirika moja wanasaidia watu wenye magonjwa kama haya. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo watamtibu baba kwa gharama yoyote ile, na gharama zote zitakuwa juu yao. Wala usijali.
Asante. Nasikia aibu. Sikutegemea kama hili linaweza kutokea kwangu.
Sandra, usijali. Na ndio maana nilikusaidia kwa sababu nafahamu vizuri uchungu wa mzazi. Hata mimi pia mzazi wangu alifariki na ugonjwa huu, na ndio maana nikaapa kuwa daktari ili na mimi pia nisaidie watu wenye matatizo kama haya ya kansa. Wala usijali, tuko pamoja.
Asante baba.
Asante sana mwanangu, usijali. Yeah.
Pole shoga yangu.
Asante.
Kuhusu mumeo wala usiwaze, kila kitu kitakuwa sawa.
Ila hapa nilipo nimedata kinoma yani. Nimepata majanga mawili kwa wakati mmoja.
Mungu atafanya wepesi.
Karibu madam.
Asante, habari zenu?
Salama.
Okay.
Samahani madam. Bosi hayupo, ametoka tangia asubuhi.
Asubuhi? Mbona mimi nimeongea naye kasema yupo kazini?
Halo Adrian, uko wapi?
Nipo kazini.
Mbona mimi nipo kazini kwako? Ah, halo Adrian. Ah.
Udugu nilijikaza. Kuna watu wanamvuka mchana mchana. Mamangu.
We naye basi.
Huyu ulikuwa unaongea naye ni nani?